Guys, is a girl hii na tuko maeneo ya Kware kwa hii shimo ya Kware. So guys, ukiangalia hii shimo, mi nikijua hii shimo haikuwa kubwa hivyo, lakini hii mvua ya imeanza kunyesha juzi ndio imefanya nini hii shimo ikuwe kubwa. Na hii shimo, watu wenye wanajua Kware, hii shimo inaweza ingia ghorofa hata 5, si ndio director wangu? Ya, inaweza ingia hata ghorofa 5 kutoka chini hadi juu, lakini ukiangalia imejaa maji hapo mahali unaona kuko green, hiyo ni maji imejaa, imefunikwa hadi hapo. So watu wenye wanaishi hiyo side ingine, maji ikijaa hapa inaenda huko, inaingia kwa maploti. Vile niliwaonyesha juzi, maploti zimejaa maji huko, zimeingia hadi nini, watu wametengenezewa stairs za nini, za miti. Guys, nataka kuambia hii story na kabla niwapee hii chai, nataka usubscribe na upige kengele hapo chini. So kuna jamaa fulani hatujui jina yake. Huyu jamaa alikuwa ameoa mabibi wawili. Ndio nataka kuambia wanaume mjichunge sana. Juu ya hiyo story, acha kwanza nitoe kiatu, lakini director usiwaonyeshe. Mjichunge sana kuoa mabibi wa pili. Kuna huyu jamaa alikuwa ameoa mabibi wa nini wawili. Sasa hawa mabibi wawili walikuwa wanamstress sana juu kila mtu ako na watoto, anataka kufunguliwa kazi. Jamaa ni sawa, alikuwa na pesa kwa sababu tumeona amekuja akaacha gari yake aina ya Prado pale hivyo huko chini, akaiacha hapo chini, akakuja vizuri na akaandika akabarua fulani, akaandika mimi najiua kwa sababu ya mabibi zangu, lakini mmoja achukue hii gari, mwingine achukue nini hiyo gari ingine. Amesema kuna gari mbili. So guys, kitu tu nataka kuambia, jamaa alijirusha hapa, amejirusha hapa, haezi onekana. Watu wanahitaji usaidizi huku. Watu wamesimama huku wakiangalia angalia, nitawaonyesha vile watu wamejaa. Jamaa amejirusha hapa kwa sababu ameoa mabibi wa pili, mabibi wawili. Guys, sorry, Kiswahili nayo ni mtaelewa. Saa hii kuna mvua mingi, ndio maana Kiswahili tuna shirabu. So jamaa amejirusha hapa, na hii shimo vile nimewaambia, hii shimo ni deep, ni deep sana, hata inaweza ingia ghorofa ngapi?
5.
Ya, ni deep sana. Huyo jamaa hawezi patikana tena. Guys, kitu tu mimi nataka kuambia, kama umeoa, jichunge na familia yako. Mkikosana, kaa chini, muongee, msolve issues na mambo itakuwa fresh. Kwa sababu tumeona kutoka tangu nijue nini hii area ya Kware, watu wamejimalizia sana. Mtu akisikia maisha imekuwa ngumu, anakujanga anajirusha hapa Kware, na hiyo ni mbaya sana. Hiyo sijui nitasema hiyo ni shetani ama nitasema ni nini. So guys, tuendelee na kuombeana. Mi kila siku nitawaambia ukijiombea, ombea Kenya na uombee jirani yako, ombea kila mtu. Unaona? Juu saa hii mambo imekuwa mingi, maji inamaliza watu. Huyo ni jamaa tu ako na pesa. Ukimwangalia ni mtu ako na pesa, sijui shida yake ni nini. Tunasemanga sijui nikipata pesa nitafurahi, nikifanya nini nitafurahi. Lakini pata nini, hao watu wako na pesa hao wako na stress mingi sana. Mtu ako na pesa lakini hana amani. Wewe kitu tu naweza kuambia, wewe jichunge na ukule vizuri na familia yako. Kama mmekosana na familia yako, mkae chini muongee. Guys, mimi nataka tu kuambia.
Mimi ni wa huku.
Oh, wewe ni wa huku?
Hata mimi ndo nashangaa unakujitupa juu umetoa slippers nashangaa.
Unasikia mwingine ndio huyo eti unasema aje bro?
Nashangaa unakujitupa kwa shimo ama kunaenda aje?
Oh, mimi? Hapana, mimi siwezi jitupa kwa shimo.
Hata sisi ndio tumekuja tunashangaa.
Sisi tunaongelea hao watu wanajirusharusha huku kwa mashimo. Mtu ameshindwa na maisha, anaona unga imekuwa juu, imekuwa 200, anasikia maisha imekuwa mbaya, anakuja anajirusha hapa. Si unaona? Na hii shimo si ni deep. Hii inaweza ingia hata ghorofa 5 kutoka chini, si ndio kupanda juu. So hiyo ndio tulikuwa tunaongelelea.
Guys, vile tu mmesikia, kama umesikia maisha imekuwa ngumu, we hata heri uombe jirani yako, lakini si kukuja kujirusha hapa kwa shimo. Hiyo ni mbaya na hiyo ni kifo ingine ya uchungu. Guys, mi nataka kuambia kama hujasubscribe kwa channel yangu, subscribe na tupatane tena kwa next video. Bye bye. Pia watu wanajirusharusha huku na tunataka kuongea na nini wenye wanakaa hapa wameshuhudia wakiona watu wakijirusha. So bro, mambo yeah, unaweza tuelezea story sasa?
Poa. Story but kuna watu
Tumeona ukiokoa huyo mtu mwenye amejirusha hapa, lakini sasa imeshindikana.
percentage ya watu wengi wamejaribu confuse wengine, but tunapata kama example, tulikuwa na mmoja hapa alikuja ni wapenzi wote wawili. So mmoja alikuwa anasema pesa hajui mzuri kwa nyumba, pesa ya budget anapatiwa pesa less, vitu 1 2 3 za nyumba akomete na kuja late. But tukiangalia wakati tulimhoji tukamtoa hapo, ulipata madamu anadai anaachiwa pesa ndogo, anaachiwa nini, haya mazingira yeye nini anakaa, but yuko fiti. Haya akadai kujirusha. Tukiongea na jamaa anadai anaacha kama 500 every day kwa nyumba,
Hey,
500 anaachia bibi yake 500 every day.
anaacha 500 every day kwa nyumba.
hiyo ni mingi.
Sasa sisi tukashangaa, kwani hiyo pesa 500 ina make, kwani budget imekuja juu per day 500 iko namna gani? Haya, vile tulichunguza tukapata madamu ako jokes, alikuwa anamtishia, alikuwa anatumia kama hiyo excuse ya kumtishia, but tukashangaa kumtishia namna gani? Haya, alikuwa anajisongea songea, anataka kujirusha. Venye sisi tulisongea kama majirani kwa hii shimo, tulijaribu kusongea kama majirani, tukasikia sikia commit, tukakasirika hata sisi, tukaambia madam jirushe.
Kwa hii shimo tu.
Basi wewe jirushe jiende, kumbe alikuwa jokes. Kusikia jirushe, tukajaribu kumguza, akaanza kutetemeka, akatoroka. Kutoroka, but tulimnyorosha nyorosha viboko mbili tatu, mambo kakurudi normal. Wakaenda nyumbani, tukawaambia hizo ni mambo ya kukaa chini kama family wa solve, mambo inaweza kuja poa.
Na kuna huyu mwingine sijui kama umesikia story yake, huyu mwenye ameacha gari hapa hivi huko chini na akakuja akajirusha na ameacha kabarua hivi, ameandika kuna mabibi wawili. Sijui kama umesikia hiyo story na ashajirusha hapa ndani.
Kujirusha alishajirusha, alitolewa, but hiyo ilikuwa ni mambo bado tu ya bibi wawili. Tuseme ukikuja upande wa budget, kama school fees alikuwa ashaacha pesa school fees, budget alikuwa ashapeana 15,000.
Director, unanikaribia sana, songesha hivyo, mi sitaki kuzumiwa.
Alikuwa ashapeana 15,000 ya budget. Sasa kitu tulishangaa nini mfanya ajirushe kwa shimo, but tukichunguza tunaambiwa mara bibi anampeleka pressure, mara anampeleka mbio, mara anatishiwa, mara kama si hatatoa budget ya 15,000 mara atatorokwa. Vitu kama hizo mob zimempatia pressure, ndio maana akajitoa uhai hivyo.
We tumeona, we haki wallahi, tumeona watu wamekuwa wakijirusha kwa hii shimo, wanakuja wanaokolewa na Red Cross. So we kama wewe mkaaji wa huku unaweza ambiaje Wakenya, unaweza waambia aje?
Wakenya mimi naweza waambia kama wako na shida yote, ni poa utafute mtu kando mueleze shida. Ukishakaa kando ueleze mtu shida, ama uende kwa chief mueleze shida, ama uende police station ueleze shida, unaweza saidiwa na njia yote kuliko wewe mwenyewe ukujua urisk juu uko na umuhimu mahali. Juu uko na muhimu mahali, shida ya saa hii haiwezi kufanya kesho maisha ukae mbaya. So ni poa uongee na watu. Kama best yako hawezi, tafuta mtu kando tu mwenye mjei muona mjei juana, muelezee, unaweza saidika kuliko kujitoa suicide.
Na unaweza ambiaje serikali mnahitaji usaidizi gani? Kwa sababu ukiangalia hii shimo ni shimo tulikuwa tunaona ilikuwa ina nini, inamwagwa mchanga, wakichota takataka huko wanakuja wanamwaga, walianza huko na saa hii ishakuwa kubwa. Unaweza ambiaje serikali? Kwa sababu wakazi wa nini wa huku wanateseka sana. Mtu akisikia unga imepanda anakuja anajirusha hapa, kama haezi amekosa kazi anakuja anajirusha hapa, anajitoa uhai.
Serikali iko na usaidizi, wanasema ukifika kwa serikali usaidizi huwezi kosa. But serikali haiwezi chukua hatua kama kufunika fence ama nini, hiyo itakuwa ngumu sana. Itakuwa process nyingine haiwezi saidia. So mtu akiwa na shida afike pale kwa serikali, kuna usaidizi. Akifika pale police station, chief wako, mtu wako akijieleza, kama hana kazi pale police station, kazi unaweza mtafutia mali, kila kitu. Hizo ni vitu zukua.
So
Okay, sawa, thank you, thank you. So guys, tupatane tena kwa next video. Bye bye.